Naam, karibu moja kwa moja katika Longalonga, na mie ni Rashid Abdalla kupeleka moja kwa moja kwa mabingwa Al Ustadh Nuhu Zubeir Bakari na Munene Nyaga. Eid Mubarak Bakari Nuhu.
Min alfaizin min alaidin, shekhe wangu, kila kitu shwari.
Nashukuru sana ustadhi wangu, na moja kwa moja kwa mzee wa fursa Munene Nyaga, kwema?
Mimi nangoja kualikwa tu, mambo ya minofu, nikialikwa sitakataa.
Seme kitu, subiri tu, mambo mazuri hayataki haraka, lakini tuelekee moja kwa moja mitaani ambapo leo tulikuwa tunauliza swali tofauti kati ya kicha na kichaa.
Nataka uniambie tofauti ya jina kichaa na kicha.
Kichaa na kicha.
Picha ndio ile unapiga una gesi, ingine ndio ile inaonekana saa hiyo hiyo hiyo. Hiyo ndio nini hiyo? Hiyo ndio picha.
Kicha maana yake sielewi, lakini kichaa si ni yule wazimu, ile kuruka.
Kicha ni kama kusema kesho kutwa, na kichaa ni kama umeenda hivi umegongwa na kamawe, yani kisaa ukatulua.
Mimi nakuwa hivyo.
Kichaa hupata mbwa, inaitwa T9 kwa kizungu. Na kicha ni ai, hapo hapo sijui.
Kichaa ndio ugonjwa. Ukiwa nayo unakuwa na kichaa. Kama vile mbwa anaweza kuwa na kichaa na kicha akuwe na kichaa.
Hiyo bado sijafahamu.
Naam, hiyo hajafahamu. Bakari Nuhu, mfahamishe tofauti ya kicha na kichaa.
Na basi bila shaka kicha ni kibunda ama kifurushi cha vitu vilivyofungwa pamoja, a bunch of keys. Funguo, kicha cha funguo, kicha cha mboga, kicha cha sukuma wiki, kicha cha mdewere. Alimradi mboga zikiwekwa mahali pamoja zinaitwa kicha. Kichaa ni kuwa punguani, kukosa akili timamu, kama vile mwendawazimu, kama vile zezeta, kama vile mwehu, kama vile mbulu, ana kichaa.
Na bunda la noti, manake ni tumeona leo watu wakitumia pesa sana kununua mbuzi na halikadhalika. Bunda la noti, lugha ya Kiswahili tunasemaje unapomwona mtu ameshika bunda la noti?
Ndiyo. Bunda la noti kwa Kiswahili inaitwa kichagata. Kwa hivyo naweza kuja mimi kwa sababu nakudai hela nyingi, nikaja nikasema, Rashidi bwana, naomba tafadhali unipe vichagata vyangu vya hela.
Na ile tabia ya Munene, ile vitisho, akitembea unamuona anashika funguo karibu 800 mkononi, wasijui nini, huwezi jua za kufunguliwa wapi wala wapi, na utahitaji ile kwa lugha ya Kiswahili.
Sasa hicho ndicho kicha.
Kwa hizo funguo,
Nasema hicho ndicho kicha sasa cha funguo.
Ndio kicha. Twende kwa mtu ambaye amevunjika mkono ama amevunjika mguu, madaktari wanajaribu kumwekea kama ni mbao ama kama ni miti, ili wajaribu kuhakikisha kwamba wanairudisha ile mifupa sawa kama ilivyokuwa, ili aendelee kuguza lile jeraha.
Ndio.
Kile kifaa kinachofungwa hapa kwa Kiswahili.
Naam. Vile vijiti au mbao au kifaa kinachofungwa kuhakikisha kwamba kimezuia mfupa usiwe legelege inaitwa kichacha kwa Kiswahili.
Naam, na sasa yule ambaye anashughulika na kufunga kifaa hicho, ambaye daktari huyo.
Anaitwa anayeshughulikia kutibu tatizo au kuvunjika kwa mfupa ama mtaalamu wa mifupa anaitwa mhazigi ama mgangaji kwa Kiswahili.
Naam, na twende moja kwa moja kwa Munene Nyaga kwamba kuna wale ambao wanapewa nafasi ya kuwa na biashara kama hizo alizozungumza Bakari Nuhu, labda pengine kumtengezaji lakini ikawa anataka yeye peke yake ndio afaidike katika ile soko, hataki wengine wanufaike. Ameichukua biashara kama yake. Tunazungumzaje hii kwa Kiswahili?
Hao ni wakiritimba, na hao wakiritimba ndio watu ambao wanapenda masuala ya monopoly, na wakiungana wawe kundi ndio wanaitwa cartel kwa Kiswahili, ndio muungano wa wakiritimba, na wanaweza kuwa katika biashara, na mara nyingi kumbuka ni wazalishaji. Kama mfano OPEC, ulimwenguni wazalishaji wa mafuta ni cartel. Wawe ni wanasiasa na vyama vyao wameungana, wanatengeneza cartel. Sasa muungano wa wakiritimba ndio cartel.
Naam, bureaucracy, kumalizia kwa sekunde kadhaa, bureaucracy. Sasa tunasikia kwamba wanazungumza watu mitaani kwamba hii inatuhangaisha, hii
Umangimeza ama urasimu. Umangimeza ni hali ya kuweka vikwazo ambavyo mara nyingi havifai kuwepo, na ndio unapata wawekezaji mara nyingi unasema lainisha utendakazi wa biashara, ili utupunguzie bureaucracy, tupunguzie umangimeza ama urasimu.
Ama urasimu. Kumbuka kwamba Waswahili wanasema pua zote zinaangalia chini, kwamba ipo siku mimi na wewe tutaelekea kule chini. Na katika hii wiki kumekuwa na mambo ambayo yamefanyika mengi, lakini lile ambalo litasahaulika na wapenzi wa lugha ya Kiswahili ni kuondoka kwa ndugu yetu, mzee wetu, mlezi wetu Mwasimba. Na hapa katika Longalonga Bakar Noor atakupeleka heshima na pia dua kwa yeye mwenyewe kule alikotangulia na pia kwa familia ambayo inazidi kumwomboleza kwa sasa.
Na basi mpenzi mtazamaji, nimekutungia shairi la tanzia la mwenda zake mzee almarhum Mzee Abdalla Mwasimba. Shairi linakwenda kama utakavyolisikia. Washairi tumefiwa, ameondoka Mwasimba, Mola amemchukua nguli wetu wa kuimba, maghani yake murua bingwa amekwenda chemba, kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba. Dunia ili kujua tungo ulivyofilimba, sote ulituongoa kwa ughani wako bomba, metuachia ukiwa ushairi utayumba, kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba. Meniachia makiwa mwalimu wangu Mwasimba, ulifanya nikajua kutunga hata kuimba, sasa umechukuliwa umeniacha solemba, kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba. Ila ninachokijua ya Rabbi tutamuomba, ataifanya faua safari yako mjomba, utawashiwa watawa mzungumze kijomba, kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba. Kwa elimu heshimiwa mzee wetu Mwasimba, utadumu kusifiwa kwa mahadhi yako bomba, alivyoaga Moliwa kila mtu ana namba, kalale mahala pema, nenda salama Mwasimba.